Ni busara sana kuwasikiliza mashabiki wa timu husika pindi timu hiyo itakapopoteza matokeo. Tunafahamu kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Young Africans wameangusha mchezo wa fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika goli 2-1 wakiangukia pua kwa namna hiyo. Hatua ya pili enda pale kwenye taifa la Algeria, ni fainali ya pili hii ambayo itapigwa pale. Tuna vingi vya kuzungumza na mashabiki wa Yanga kufahamu hisia zao kwenye kile ambacho wamekiona kwenye mchezo huu mpaka kufika tamati. Karibu sana. Bana, hali yako? Sasa hii mimi nakushikia.
Nzuri bana. Habari nzuri.
Mzima. Matokeo hayajawa upande wenu. Mmeangusha mchezo kwa idadi ya goli 2. Kama mashabiki wa Young Africans, kwanza mmepokeaje haya?
Sisi kwa kifupi, yani tunasema mpira unachezwa sehemu yoyote. Kwa hiyo sisi tumefungwa nyumbani na sisi tunaenda ikiwezekana tutaenda kuwafunga nyumbani kwao vile vile. Kwa hiyo finali ni moja. Leo kama tumekuja kufanya mazoezi, finali uko kwao. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawapiga kwao na tukurudi na kombe hapa. Uwezekano huo upo.
Uhakika wenu ni kupindua ugenini.
Meza tunaenda kuipindua, utanikumbuka, nimechukua namba yangu. Tunaenda kupindua kwao.
Mtajie. Mtajie, mimi nitaangalia hapa.
Namba yangu ni 0717 56 63 21.
Rudia tena shekhe.
0717 56 63 21. Kombe tunarudi nalo. Mama Samia andae tu msafara.
Ikitokea haijawa hivyo mimi nakupigia. Mama Samia andae
Utanipigia, kombe tunarudi nalo. Andae tu hela nyingine, sisi tunarudi nalo kombe hapa.
na msafara.
Na msafara, yani msafara vingula kila kitu. Hapa kwetu uwanja kidogo unakuwa mgumu kidogo, unacheza cha sigele watu. Lakini mkoani sisi tunaenda kucheza mpira huko kwao. Wakati tunao kurudi na kombe.
Bana, nikushukuru sana. Sogea tuzidi kuzungumza na wadau hapa mbalimbali. Bana, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Salama.
Salama tu.
Matokeo haya pasina shaka umeyapokea vibaya. Wakati ambapo unatazama mchezo, wewe binafsi umeona timu yako ilikuwa na shida wapi leo kiwanjani?
Mimi matokeo sijayapokea vibaya, hii ilikuwa fainali. Hii ilikuwa ni fainali. Umeelewa? Matokeo yoyote lazima atokee. Fainali yoyote matokeo lazima atokee na apatikane mshindi huyu mmoja, na ndio kilichotokea leo. Na yani mimi naweza kuongea jambo moja, wana Yanga hapa haina haja kumlaumu mtu wala kumshika mchawi. Tumetoka mbali sana. Tulikuwa tunafurahi, tunacheka, lakini leo tusilie, tuendelee kufurahi. Hii fainali blaza. Unaelewa? Na huu ni mpira. Na mpira huu tumecheza dakika 90, bado dakika 90 za Nigeria. Algeria sisi tunaenda kushinda. Kabla tuja qualify mashindano haya tumecheza na Mwarabu hapa. Tulitokaje? Sare, tukaenda tukashinda kule. TP Mazembe nimempiga wapi? Ndio kinachowezekana. Umeelewa? Hicho ndio kinachowezekana. Yanga mimi na imani kubwa. Kama wao wameweza kutufunga nyumbani na sisi tuna uwezo wa kufunga kwao.
Wewe shida uliona wapi?
Shida hamna. Hawa ni wachezaji walioanza kwenye ni mchezo wa mpira, hamna shida.
Ni mchezo wa mpira kiujumla.
Siwezi kumlaumu mchezaji yoyote. Sijui watu wanakuambia Aziz Ki kacheza chini ya kiwango. Hapana, katupeleka sehemu fulani. Aucho hakuwepo. Kandi kubwa sana.
Pengo mmeliona la Aucho.
Hilo inabidi tukili. Yaani timu yoyote lazima kuna mchezaji ambaye akimisi lazima mkili. Tunakili Aucho.
Kiungo tutanaiwa pale katikati.
Tunamshukuru. Tunamshukuru sana, lakini hatumlaumu mtu yoyote. Huu ni mpira, wana Yanga tusijilaumu wala tusifanye nini, tuvimbe. Ikiwezekana Mwenyezi Mungu akijali, anapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tarehe 4 au tarehe 5 uwanja wa ndege pale tunachukua kombe, tunakuja na kombe.
Mnashuka kuwapokea.
Yaani tutawapokea kwa vigelegele, na tunamuomba mama aandae hela, aandae na siku ya kufanya sherehe ambayo tutakiwa tuende kazini.
Sherehe za kitaifa.
Ambazo hatutaki kwenda kazini. Sana.
Hiyo kiume hiyo.
Ya kiume. Kwa sababu gani? Yaani sina kumbukumbu vizuri, tuna miaka 30 hatujacheza fainali. Toka amecheza Simba ndio tumekuja kucheza.
Simba ilikuwa Biola Cup
Achana na mambo wao ndio wanaposema ni michuano ya
Ni michuano ya CAF tofauti na hii shirikisho.
kwa sababu haina medali.
yani kuna utofauti ngoja, haina utofauti sana.
Haina medali.
Mashindano yoyote CAF akianzisha au likishirikishwa na CAF, ujue ni mashindano makubwa kwa sababu yanakuwa na pesa, yanakuwa na wazifa. Umeelewa? Yanaheshimika. Kwa hiyo tusijali. Tutavimba mtaani leo. Tumshukuru Mungu, wachezaji hawajaumia, tutajipanga kwa mechi inayofuata.
Sawa. Hongera sana na pole mjomba, sogea hapa. Mimi sijamaliza.
Usinipe pole, nipe hongera nyingi.
Nimekwambia hongera sana na pole.
Pole ya nini?
Basi hongera.
Sitaki neno pole. Asante sana.
Kiume.
Kiume kibabe. Yanga oe. Injinia kifa asioze.
Kwa namna ambavyo umeutazama mchezo, kwako nani amekuwa nyota bora wa mchezo?
Mimi kwa upande wangu nyota bora wa mchezo alikuwa Mayele.
Mayele ambaye ameingia kambani kwa goli moja.
Mayele. Ambaye ameingia kambani kwa goli moja. Na ni mtu ambaye Yanga tunamtegemea. Na hata akiondoka leo wana Yanga wote hatuna baya. Sawa? Hatuna baya kwa sababu alichokifanya ndani ya miaka 20 blaza, piga toto yako. Hakuna forward kama Mayele.
Hakuna.
Miaka 20 kurudi nyuma.
Rudi nyuma.
Kwa ligi kuu nzima au kwa Yanga?
Ligi kuu nzima. Watafute. Watafute. Sawa? Mpaka leo hakuna forward kama Mayele. Nazungumza hivyo kwa sababu gani? Hakuna forward aliyewahi kufika mpaka fainali akafunga goli kwa Tanzania. Sawa? Sisi Mayele ndo mtu wa kwanza kutufikisha fainali. Hiyo 93 mimi nilikuwa mdogo, nanunuliwa unga hata sielewi kinachoendelea. Lakini leo dukani bana daftari hapa kaleta kitunguu na hiki na hiki.
Unatumwa dukani unaandikiwa.
Hela nitaleta mwenyewe. Lakini leo naona mwenyewe ni mtu mzima. Hakuna forward kama Mayele. Kwenye pengo la Aziz Ki. Aziz Ki leo hakuwa kwenye mchezo. Kama mtu alikuwa anaangalia Aziz Ki kila akipewa mipira ilikuwa inapokwa sana miguuni kwake. Sio, umeelewa?
Walikuwa wanafika rahisi kuchukua.
Yaani walikuwa wanafika rahisi sana kuchukua kwa Aziz Ki. Kwa hiyo Aziz Ki leo alikuwa hayupo kwenye mchezo kabisa kabisa. Tunarudi kwenye pengo la mtu anaitwa, yani I say doctor. Hapo ndo tulipokuja kuumia. Sio, umeelewa? Kiungo kilikuwa kimekufa kabisa kama uliona kipindi cha kwanza. Kiungo wale wote walikuwa mpira wetu ulikuwa juu. Bana nikasema kile kipindi cha kwanza alikuwa anafunga hata goli 2 3. Tushukuru akina Mwamnyeto aliokuwa kama 4 5 kama ulikuwa unaona. Zenyewe kabisa za kuingia. Halafu kitu kingine nalalamika mimi binafsi, nilikuwa jirani na VAR. Lile goli la pili, yule mchezaji mwenye namba 31 mgongoni, yule mtu mweusi alikuwa offside kabisa.
Amezidi.
Kabisa, yuko mbele kabisa. Sawa? Watu wamekwenda na wameshinda. Hakuna VAR iliyofanya kazi.
Kuhusu VAR tutamuelekeza huyu ambaye
Hakuna VAR iliyofanya kazi.
tutamuelekeza kuhusu VAR.
Sawa? Hilo mimi ndo nilikuwa nimelalamika sana. Sawa? Ila matokeo ya kwenda kule kupindua, kaka uhakika. Yaani kaka huo uhakika.
Amna ugenini goli ngapi zinaita?
Yanga inashinda sana ugenini kuliko nyumbani.
Unaziona ngapi ugenini?
Ugenini hizi mbili.
2. Bila.
Mbili.
Bila.
Yaani mbili bila tunatoka nazo.
Aggregate 3-2 kombe ile hapo.
Baba, nakwambiaje, ingekuwa inawezekana kunitafuta, ungenitafuta siku ungesema bwana yule jamaa aliniambia. Kwa sababu gani? Tulimfunga mtu Mwarabu kwao huko huko. Huko huko kwao. Huko kwao nano tukapiga Mwarabu. Watu wakasema hey, maneno mengi. Tukarudi. Kwa kwamba oh sijui nani nani, tumeenda hapo tukatandika kwao. Sio nyumbani kwao. Yanga anacheza vizuri ugenini kuliko nyumbani. Bro, mashabiki naona utakuja kuniambia kwamba pengo, acha na pengo la Ucho. Lishaeleweka ni pengo. Na wale wengine ni wachezaji wote ni wa Yanga.
Basi sahihi ndugu yangu.
Si umeelewa? Unaposema pengo linabakia kuwa kama pengo, lakini kuna wachezaji wengine wa kukava pale.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo tukubali kwamba pengo lilikuwepo, sawa. Ila kwa kule tunakoenda, blaza, kile kipindi cha pili wameingia wale mabeki wa ngapi wale?
Ndio.
Beki namba 2, beki namba 3. Sawa, wale walioingia. Blaza, nitakuja kukwambia kitu. Wale wanaenda kuanza kule. Wakianza ushindi mapema.
Miongoni mwa vitu ambavyo viongozi wa Young Africans wanajivunia ni nyie kuja uwanjani na kusapoti timu.
Ndio.
Hongereni sana.
Hilo tunashukuru kwa sababu hata yeye katuonyesha vitu ambavyo sio uongo uongo. Unajua zamani ilikuwa ni ukija hapa unakuta mchezaji kanunuliwe ipe. Si unanielewa? Mchezaji kanunulia Moringa. Si unanielewa? Yaani hata ukija hivi unaona ah, hivi nakuja kufanya nini na Moringa? Lakini sasa hivi unasikia mchezaji anatajwa South Africa huko. Mmemsikia lakini? Alikuwepo hapo. Hamjamulika na kamera leo? Alikuwepo mchezaji wa Marumo, alikuwepo hapo, alikuwepo VIP pembeni, hamjamuona?
Alikuwepo. Wewe umemuona wapi?
Aya, mmezubaa. Yule forward wa Marumo alikuwepo leo. Chivaviro.
Ripoti zimefika.
Sawa, alikuwepo leo hapo.
Alikuwepo.
So akanamwangalia Mayele anafanya nini? Wale wanaenda kuwa hivi. Sawa?
Nimekuelewa vizuri. Hongereni sana na niwape hongera, hamjadhoofika nafsi. Hatuwezi kusema pole. Hongereni, hamjadhoofika nafsi.
Hatuwezi kudhoofika. Kwa sababu ushindi ni wetu kule, tuna uhakika nyumbani, yani ugenini. Sisi tunashinda kuliko nyumbani bro.
Sawa. Mwanamichezo, hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao sivyo bahati timu yao imeangusha leo mchezo kwa idadi ya goli 2-1 dhidi ya USM Alger kutoka Algeria. Lakini wao binafsi maoni yao wamewasikia, hawajaanguka mioyo kwa namna moja au nyingine, wanaamini wanakwenda kupindua meza kule Algeria. Umewasikia hapa tangu tumeanza mpaka kufika ukomo. Hii ni Mpenja TV, inayezungumza ni Hussein Mchomvu Diego, picha nakupa Albert Mringo, na hapa ni kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa heri.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati
Ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.